Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu nizungumze na nyinyi. Watanzania wamekataa katakata kukubali ushindi wa dikteta Idi Amin Mama Samia Suluhu. Saa chache baada ya tume iliyokuwa inasimamia uchaguzi Tanzania kumtangaza Samia kwamba yeye ndiyo mshindi mwenye aliweza kuibuka kidedea kwa kupata kura milioni 31 na kumpea cheti cha ushindi, Watanzania waliingia barabarani kuchoma barabara kulingana na kanda ambazo nimeweza kuzipokea sasa hivi. Walichoma barabara wakiandamana. Nambari mbili, wengine kumbe walikuwa na maboksi ya kura, wakaanza kutoroka barabarani wakisema kwamba maboksi wanayo, awaambie jinsi ambavyo ameweza kuibuka mshindi. Wanauliza hivi, hizo kura milioni 31 amepata, ametoa wapi kipindi ambapo wao ndio wako na kura kwa maboksi? Je, zile kura ziliweza kuhesabiwa? Upande wa Geita waandamanaji wanaendelea na maandamano, na ninaambiwa kwamba sehemu mbalimbali za Tanzania zinaendelea na maandamano. Wamesusia kabisa kukubali ushindi wa Samia.
Hiyo ni TANESCO, ile kule ni Shell. Lake Oil, Lake Oil, Lake Oil, Lake Oil, Lake Oil.
Kula hizi hapa tunazo, watuambie ameshindaje. Kula tunazo hizi hapa, watuambie ameshindaje. Kula hizi hapa tunazo, maboksi ya kula tunayo, watuambie ameshindaje. Maboksi ya kula tunayo haya hapa, waseme ameshindaje.
Karibu ili tusonge mbele na mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kila ambacho nakuomba, usiendelee kutazama hii kanda, hata usiendelee kutazama hii kanda kama haujaweza kupiga subscription. Wewe piga subscription, bonyeza kengele, ndiposa uendelee kutazama hii kanda, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja peke yake ya kuweza kunisapoti mimi Mr. Ezra. Karibu tusonge mbele. Watanzania, kama mumeamua kwamba hamtakubali ushindi wa dikteta Samia, finyilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. In fact, sasa ndio mnapaswa kuandamana kama mmesema kwamba hamtaki kutambua ushindi wa dikteta Samia. Inahitajika sasa ndio muingie barabarani, tuone mioto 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 mioto, tuone mioto kabisa, moshi ukitoka. Lakini wacha niwaambie, mkisusia kuendeleza hivi vita jinsi ambavyo mlimuonyesha Samia kwamba hamumutaki, atawaonyesha cha mtemakuni. Si mimi ni Mkenya, sinawaambia ukweli. Kama mumeamua munaandamana kupinga serikali ya Idi Amin Mama Samia Suluhu, endeleza hivyo vita mpaka muhakikishe kwamba mumeshinda.
Msiposhinda, mukifika njiani mukufe moyo. Ole wenu, ole wenu. Isije ikawa kwamba Watanzania wengine waliweza kufariki wakitetea demokrasia ya Tanzania, nyinyi mususie kuendeleza azma ambayo hawa ambao wamefariki walikuwa nayo. Musipomaliza hivi vita, ole wenu. Mkisema sasa eti matokeo yametangazwa, eti amepewa cheti cha ushindi, ataapishwa na ataanza kuwakanyaga sasa. Ataharibu uchumi, ataanza kuwateka nyara, ataharibu demokrasia ya Tanzania, kwa sababu haya ambayo aliyokuwa anayafanya ni kionjo tu. Nawaambia ukweli, haya ambayo alikuwa anafanya ni kionjo. Msije mkaogope eti kwamba sasa amepewa cheti cha ushindi, muachie vita njiani. Kama mnataka Tanzania mpya, endeleza vita vyenu. Songa mbele, hakikisha kwamba mnakataa utawala wake kabisa. Kwa wale ambao maybe mumeanza kukata tamaa eti sasa ameweza kutangazwa, wacha nikuulize, katika taifa la Madagascar, si rais ambaye alikuwa mamlakani aliweza kuondolewa mamlakani na wananchi ambao walikataa katakata kutawalwa kiudikteta? Angalia, si Nepal, Gen Z waliandamana mpaka wakahakikisha kwamba rais wao ameenda nyumbani. Sasa ninawaomba hivi, wapenzi watazamaji, kama mumeamua kukataa ushindi wa Samia, hakikisha kwamba mnakataa kata kata, munaendelea kukataa katakata mkiwa mnajitokeza kwa barabara. Lakini mkikataa mkiwa mmejifungia majumbani mwenu, mtaonyeshwa kidole cha kati. Mnajua kidole cha kati kinamaanisha nini? Samia atawaonyesha hicho kidole cha kati, ataenda kuwafinya na atawaongoza sasa kimabavu. Sijuzi Watanzania walikuwa wanasema kwamba Samia awache udikteta, awache utekaji nyara. Sasa kwa sababu amekwisha gundua kwamba Watanzania wanamchukia, msipoendeleza vita na mshinde, ataenda kuhakikisha kwamba anawateka mmoja baada ya mwingine. Sasa kauli yangu ya mwisho ni kuwashauri Watanzania, kama mumeamua ni kukataa utawala wa dikteta Samia, songa mbele kabisa. Hakikisha kwamba mnasonga mbele na mnafinya, mnafinya, mnafinya mpaka ng'atuke. Ni hayo tu, asante sana.